Binafsi kwamba wewe unachofanya ni kuleta maendeleo pamoja na wakuu wa wilaya na viongozi wengine, lakini maneno yanayosemwa kwamba ni wewe una lengo la kugombea ubunge, ndio maana unafanya haya yote, kwa sababu biashara ya wewe kutoa mabati, sijui kuna vitu vingi ambavyo unafanya vinaonyesha kwamba wewe lengo lako sio hilo unalosema wewe, ni kwamba una nia ya kujiandaa kuja kugombea ubunge jimbo la Arusha mjini.
Wewe ni mtu wa pili kukusikia. Mtu wa kwanza kumsikia alikuwa Godbless Lema. Akipita kwenye ziara zake nyingi, badala ya kuzungumza maendeleo ya watu wetu, anazungumza kwamba mkuu wa mkoa msioni anafanya hivi kwa sababu anataka ubunge. Mimi nikisikia hivyo najua ana hofu tu. Amejipima pima akaona pengine kivuli changu kinamtisha. Mwambieni aache uoga. Mimi ni mkuu wa mkoa ambaye halmashauri zote, wilaya zote, wabunge wote wako chini yangu. Sijawahi kuwa na wazo tofauti na kazi hii ninayoifanya sasa, ambayo nawasimamia mpaka hao wakazi ambayo wanafikiri pengine naweza nikawa naifikiria. Kwa hiyo mwambie tu ahangaike na shida za watu, wala asinihofie mimi. Mimi mbona kote ninakopita huko sijawahi kumzungumzia. Mimi nikipita nazungumza maji, nazungumza umeme, nazungumza barabara, nazungumza shida na changamoto za watu wetu na namna gani kama serikali tumejipanga kuzitatua. Na sasa hivi hakuna uchaguzi. Sasa hivi kuna utekelezaji wa ahadi ambazo watu wameahidiwa kutoka uchaguzi uliopita. Kwa hiyo natumia fursa hii tu kushauri watu wenye mawazo ya namna hiyo waache ujanja ujanja. Watanzania wale wanajitambua. Yale mambo ya kuwafanyia usanii usanii, wamechoka usanii. Sasa hivi wanataka majibu yanayokwenda kujibu shida na kero zao. Kwa hiyo mumfikishie salamu kwamba asiogope kivuli changu. Mimi niko hapa nafanya kazi hii niliyotumwa, na wala kwa sasa sina mpango mwingine wowote. Hiyo kauli ya kwa sasa ni muhimu sana, aitilie maanani.